Hello, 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 my good people. I hope you're doing well. Welcome back to my YouTube channel. My good name is J.A Clips and I'm back again with another interesting video. Kama kawaida guys, before niendelee, have you subscribed? Umesubscribe? Mnangoja nini guys? Can you just subscribe? Hakuna kitu itakucost. Just subscribe to road to 100 subscribers. Na after kusubscribe, just nini click that notification bell so that anytime I upload any video you will be notified. So guys, niliwaambia hapa ndio base. Hapa ndio base. Kama unataka zile vitu tamu tamu, here is the place, you are the right place guys. So nimekuja na video ya Eric Omondi na Oga Obinna, na before niende kwa hiyo video, kwa hiyo story, ningependa sana kuwashukuru for your support. Thank you for always liking my videos. Thank you for always commenting on my videos. Thank you for always sharing guys. Nyinyi ndo wale wasee. Hey, si nawapenda nyinyi pia mnanipenda guys. Thank you for the love. Sisahau kuwashukuru na Mungu awabariki na mzidi kufanya hivyo, na mimi pia nitazidi kuwaletea interesting videos kama hii, si ndio guys? So nimekuja na video ya story ya Obinna. Mnajua vizuri Obinna, kuna beef inaendelea kati ya Obinna na Eric Omondi, na hivi ndio hiyo beef ilicome. Kuna time Eric Omondi na Obinna waliitwa kwa Kiss FM. Najua na natumai mnajua hiyo nini, hiyo TV station ni TV station, not TV, ni radio station. So kuna time waliitwa, wakahojiwa, wakafanyiwa interview na Kwamboka. So vile walikuwa wanaendelea kuulizwa maswali, wanaulizana hivi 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 hivi, Obinna akauliza Eric Omondi mbona aliharass bouncers wake, na ni Eric Omondi akasema, sikuwa harass, I was just waking them up juu walikuwa wanalala na singewabembeleza juu walikuwa job, singewabembeleza wafanye waamke. So hivyo ndo Obinna akasema Eric Omondi hakuwa na doo, hana doo, hakuwa na doo ya kuwabuyia lunch, ndo maana walikuwa wanalala, walikuwa njaa. Na saa hii pia na hata saa hii bado hana doo. So hiyo kitu ndio ilileta vurugu, ilileta story mingi mpaka imagine walipigana kwa interview. Just imagine walipigana kwa interview, na hiyo ina show disrespect kwa Kwamboka juu unapiganaje kwa interview ya mtu? Mmeitwa muulizwe maswali 1 2 3, alafu mnaanza kupigana. That is so wrong, na walifanya vibaya. So kutoka hapo hiyo beef bado inaendeleanga, ndio maana hawaelewani vizuri juu sasa unaambia mtu hana doo, ndio maana bouncers wake walikuwa wanalala. Maybe walichoka tu. Unajua hiyo kazi unafuata mtu kila time, kila time, kila mahali anaenda uko na yeye. So maybe hawakulala na hiyo time ndo walipata ya kulala, walale kidogo, na Obinna ilichukulia ni kama hawakubaiwa food na hiyo ilikasirisha Eric sana, wakapigana na vitu zingine pia waliulizwa, but hiyo ndio ilicause the conflict, hiyo vita, ndo maana hadi wa leo hawaelewani. So wenye hawakujua, now you know. Sasa mnajua kenye ilileta hiyo vita na the reason why hawaelewani vizuri, hata kama wanaongea hawaelewani vizuri. Imagine hiyo kitu ilifanya Eric Omondi akavunja bank yake, ni home bank, ni kama home bank. Hiyo kitu aliweka nini, kuna place sijui limetengenezwa aje kama ka box, ka metallic box ya yenye mahali alieka pesa zake dollars, sijui nini, pesa zake alitoa zote akaonyeshana, ndo Obinna ajue ako na doo, si ati hana, ako nazo. So guys, thank you for watching, like, share and comment, na msisahau subscribe. Bye.